Chini ya mti mkutano mtushazi unapigwa 70 kama umeleta kileleni, sisi tunapanda viazi.
Umeleta uduanzi.
Hata kama niko mjini rungu yangu sipotezi.
Sipotezi.
Ati rungu yangu mamongo.
Maye mashalia ara ha ha mamongo watoto wa mama yeyo sisi ni mamongo wajukuu wa bibi koko tupo ololo.
Oi. Yaje mzee.
One love. Mzuka. Tuko na media hapa kiasi, tumetoka noise maker kidogo. Kuna manija wanakula nguna kule. Tuwacheki kiasi.
Kwa na maana
Huku ndani hapa haonekani.
wana
Hakuna hata nyama imebaki.
Nyama iko ni shazi, ni shengele.
Shazi. Baba yetu.
Oho!
Niko nachuga meka hapa kwa fasi ya draft.
Yaani huku mlikuwa mnakula wenyewe.
Bwana.
Mapigo gani hizo aisee?
Chukua nyama kiasi bana.
Kempu nini bana?
Karibu, karibu, karibu babu.
Vipi bana?
La kempu limeruka.
Wasikuwa na meno, si unakula mifupa nye.
La kempu likiruka ni tunaruka wote.
Sasa ndio baba
Ushakula nyama zote.
Kwisha, kwisha, kwisha blood, kwisha blood.
La kempu baba.
One love. Hauna ugali kiasi nikarumangia.
Swahili, sina meno. Ugali kiasi baba
Nipe ugali
Ugali si huu
yetu.
kiasi baba.
hapa, unaweza kuchukua hata huu hapa.
Narumangia hata huu mkubwa pia. Ah, kata
Fresh.
Si ndio?
bana. Mzuka.
Kwisha.
Oi.
Noma sana.
Chuga meka.
Oi. Hawa hapa.
Hapa ni kwa brother yetu bana, fanya movement zake za nguo, anaitwa Raf G, alikuwa ni mtofela Chuga Maker. Pale ni noise maker. Tuendelee kutembea street.
Odi. Tunaelekea wapi sasa?
Hapa nataka leo nikupeleke nyumbani kwetu nilipozaliwa.
Akitaka kabisa pale baba na mama, pale ndio chimbuko, sio?
Mianzini kabisa.
Mianzi.
Chuga Maker. Mimi nampeleka Mianzini huyu leo.
Odi. Sawa sawa.
Nakupeleka nyumbani kabisa.
Pitisha pale hapa nyumbani kwetu pale Mianzini.
Twende ukale nyama unyamaze.
Kwa bengerafu
Oa, nikuambie tu kuwa leo tutakuwa na exclusive na Jambo Squad, na leo tunaenda pigia maeneo ya Mianzini, sehemu ambayo pia Jambo Squad pale ni kitaa kabisa.
Yo.
Unajua hao wamekuwa ni watawala wa mitaa mbalimbali ndani ya Arusha. Kuna niga niga. Oi.
Oya, ni papi.
Umeshakula nyama umenyamaza, tunaenda zetu kwenye kipindi.
Nimekula nyama nimenyamaza.
Panaitwa Maranatha.
Sawa.
Jamani.
Nilizia matunda sana.
Nini bwana, njoo nunulieni soda na nyinyi.
Nakuja sister, narudi.
Unarudi wapi jamani?
Kweli narudi sister yangu. Naingia nyumbani hapo on time.
Wajomba. Hao ni mashabiki wa Jambo Squad, natakiwa wale kitu roho inapenda, ongo ba.
Of course yani papi
Hapa nita tuanzie nyumbani.
Kwani Odi ilo begi lako eti Odi, ilo begi lako wewe unawekaga nini ilo?
Huwa naweka vitu vyangu.
Vitu vyako muhimu.
Na pia alitokagi hapo mgongoni hapo.
Baku ni ndogo sana, kwa hiyo inabidi sasa hivi nibebe begi na mambo mengi kichwani.
Ah. Kwani alitokage mgongoni? Ah.
Ni kwa mama yetu anaitwa Mama Kiduku. Alikuwa yuko noise maker.
Oh, yeah.
Yo.
Mshikele, mshikele wajomba.
Wajomba.
Tumewabisha wajomba.
Wajomba.
Ndio huyo hapa sasa anapiga hapa.
Tabia mbaya.
Hatutaki hiyo tabia
Ana tabia mbaya.
Tabia mbaya.
mbaya.
Ordinary ana tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Korosi ya wajomba ile kidogo.
MJC ana ndio huyo hapo.
Wajositi wewe ni tabia mbaya. Sisi ndo wajomba.
Tabia mbaya.
Wajomba.
Sisi ndo wajomba.
Sikia.
Odi, kaa kidogo
Huyu ana tabia mbaya.
Ah, tulikodi na tabia mbaya.
pale tusikie ile wajomba ile.
Huu ni chali yetu kwenye
Ordinary ana tabia mbaya.
Kugongea fegi hiyo sio tabia mbaya.
video wajomba wale wanaua wanavunja ile kingalelo.
Akitugongea tabia
Fegi sio tabia
Pia na yeye yupo kwenye wajomba.
mbaya.
mbaya.
Wale wanavunja sana wamevaa masuruali makubwa wale mapana. Hao ndio wameanzisha fashion ya kuvaa masuruali mapana.
Ndio hapa
Kijana.
huyo ni mtu
Kwenye wajomba.
Yeah.
mbaya sana.
Ukiangalia nyimbo ya wajomba wale wanaua ile mzee kulanga langa dawa machizi.
Ndio huyo hapa.
Yeah.
Sogea kidogo, kuna mwananchi anapita.
Hatuogopi hiyo pikipiki, usigonge nyuma.
Haina noma.
Brother, unaongeleaje mziki wa Jambo Squad?
Kwa Jambo Squad na ndugu zangu hawa
Ehe, unaongeleaje mziki wao since day one mpaka leo?
kuanzia walianzaga kuanzia mwanzo kabisa, walianzaga mziki na dogo yule chalia nani Dogo Janja.
Dogo Janja. Yeah.
Mziki wao ulianzaga mpaka ukaja dogo nani huyu anaita Zido,
Nzido.
Okay.
mpaka tulivyokuja kuchukua kushuti video walitukubali sisi hapa.
Okay. Video gani?
Cha kwanza, ya kwanza tulishuti Tabia Mbaya.
Jamani.
Tabia Mbaya ilikuwa video ya kwanza.
Okay.
Ya kwanza kabisa tulifanya vizuri sana.
Okay.
Ya pili ikaja ikawa Tabia Mbaya.
Ile wajomba.
Tabia Mbaya. Ikaja Wajomba sasa.
Tumewamisi wajomba.
Wajomba. Na huyu ndo mjomba.
Yaani kuwamisi wajomba ndo wajomba. Yaani hapa walitumia hawa hapa waliwamisi wajomba ndo sisi hapa. Sisi ndo wajomba.
Wajomba wetu wa street
Tumewamisi wajomba.
Aha.
Mjomba awe kijijini, mjomba awe mjini, lazima ummisi mjomba. Au unasemaje?
Ah. Ah.
Unaongeleaje mziki wao kwa sasa?
Mzee wako sasa huko juu. Huko juu wanajulikana.
Kitu gani kinakufurahishaga kutoka kwao?
Kinachonifurahisha kutoka kwao cha kwanza tu hata nikionana nao tu hivi.
Ah.
Yaani nilivyomuona tu hivi imenifurahisha pia.
Ah, kabisa.
Mbali na muziki.
Okay.
Muziki pia inanifurahisha kabisa.
Una ushauri gani kwao?
Ushauri wangu kwao, yani inatakiwa wafanye muziki nje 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 zaidi hapo.
ya Tanzania.
Takiwa wapenye zaidi, sio?
Ya wapenye zaidi.
Okay.
Asante, asante.
Yeah. Ndio na yeah, I like it.
Yeah, man.
Asante, asante ndugu yangu.
Papi.
Yeah.
One love man.
Nyasi.
Twende, twende.
Tunaendelea.
Yeah.
Mama Kiduku, upo?
Oya. Wenye house.
Huyu mama yetu bana atuzega msosi noisemaker.
Ah, mama Kiduise.
Lakini sasa hivi amehamishia goli lake huku bana eh.
Mama Kiduku huyo hapo. Mbona Mama Kiduku?
Okay.
Mama yetu Kiduku.
Huyo mama Kiduku.
Mama Kiduku, unaongeleaje mziki wa Jambo Squad?
Mama yetu.
Kahamia
Ah, ni bomba sana.
Kweli?
Eh.
Wimbo gani kutoka kwao uwaga unaopenda zaidi?
Apenda mambo yetu.
Hebu tuimbie kidogo. Mama Kiduku, tuimbie kidogo ile Mamongo.
Mama Kiduku. Unajua tumemsurprise eh? Tumemsurprise. Nani aimbe?
Huyo hapa. Huyo hapo.
Unaweza eh?
Huyo.
Anaweza kabisa huyo.
Yo.
Eti, hebu imba kidogo mama.
Twende.
Ma eh?
Mamongo manjere majali.
Ile mamongo.
Kidogo tu bana.
Twende. 1 2 3 twende. Mamongo.
Umeniangusha leo lakini hamna shida eh? Ana aibu.
Asante Mama Kiduku.
Hatari huyo.
Tunakuja kula hapo. Chakula si bado kipo? Chakula shilingi ngapi?
Eh, unaona pilau hapo.
Namwacha babu studio.
Pilau fulani.
Hapo nyumbani kidogo.
Simoni, njoo. Naam, hiyo ilikuwa ni movement zima kutokea White Rose Noisemaker mpaka mtaa wa Mianzini ambapo ni nyumbani kwa kabisa kwa kina msanii Ordinary sehemu alikozaliwa. Na baada ya kupita maeneo mbalimbali pia tumeongea na mashabiki wao, wanaongeleaje mziki wao. Na sasa ni muda mwafaka wa wewe kupata interview zima ya Jambo Squad, kuanzia historia since day one, ilikuwa kuwaje wakaunda kundi la Jambo Squad, lakini pia ni kipi kiliwashawishi kuingia katika mziki. Karibu sana tuwe wote mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Kiswahili TV. Jina langu mimi naitwa Deco B. Oi, kama nilivyokuambia Mamongo Manjere Machalia Ara, hao hapa pap. Ni aje wazee?
Akatai katai.
Mzuka.
Haina kweli, haina kweli.
Baba la baba.
Mwe.
Hatari.
Hakika.
Kwanza kabisa ni kwa mtu ambaye anatazama hapo inabidi ajue bana leo nipo na Manjere, Mamongo, Machalia Ara au vipi Jambo Squad. Tuamshe kidogo basi hapa ndio sisi. Tusogee kidogo, tusikae mbali mbali sana.
Ah, mamongo manjere machalia ara ha ha mamongo
Mamongo.
Majere machalia ara.
manjere machalia ara ha. Tuko tumepiga twanya
Tuko tumepiga tanya.
Yeah.
rayo ngenyera, tuko tumepiga twanya rayo masindeu
Na tuko tumepiga ye na lemomo kalangolo sieki manjere mzee mong'ona kango emieti manjere na bado somare wana utajiri wa ng'ombe kondoo na mbuzi me mimong'o naruka kimo cha mnazi nadumisha mila wala sogopage shazi rubega bila bukta ndawea aina dazi upepo ukipita Zakaria zote nasi wazi waduwazi Arusha makazi bomani malazi rubega Mungu anakula nyama Mungu alagi mandazi chini ya mti mkutano mtushazi unapigwa 70 kama umeleta kileleni sisi tunapanda viazi hata kama niko mjini rungu yangu sipotezi ati rungu yangu mamongo
Kama umeleta uduanzi. Sipotezi.
maye machalia ara ha ha mamongo watoto wa mama yeyo sisi ni mamongo wajuku wa bibi koko tupo ololo.
Atejo
Oya, wenye house tuko na Kiswahili TV hapa. Shpape wo, shpapi shpapi yenyewe. Style gani? Ni shpapi.
style gani yenyewe
Hatari sana mwanetu pia nini Tushuke na freestyle zile kidogo.
Yeah.
Huyu pia ni junior wa Jambo Squad pia.
Ah.
Eh, huyu
Eh. Swagger on, swagger more.
aha.
Fake MCs better stack when I get the mic flow. Na kwea kila biti kwa mdundo wa kisanii. Natangaza njili ya hip kwenye hop na wala sijiti na bees. Na laka laka more bro. It's just a vocal like a preach them.
Like more bro. Appreciate.
Nimewasalimia kwa jina la Kiswahili TV. We got it.
Appreciate.
Hatari sana.
Kama nilivyokuambia bana, hao ndio wenye Arusha yao, hao ndio wenye Arusha yao, yani hao ndio Wamasai wenyewe, ndio Wameru wenyewe, ndio Mamong'o, Manjere, Machali ya R kutokea AR Jambo Squad.
Sheria ara.
Pia nikuambie kuwa hao pia ni wamiliki wa Kili Music Award, walichukua hiyo kama kundi bora kabisa, ni watu ambao pia wamepiga kazi za kutosha. E bana, kwanza kwa majina yenu, kwa mtu ambaye anajua ni Jambo Squad, lakini kuna zile username hapa tuko na nani?
Uko na Jogo Kichaa Odi Jambo ni mwe.
Odi Jambo. Ehe.
Alafu kuna Chali mtoto wa bibi Nigesi.
Tari.
Kuna Vola, voice of language after here.
Jambo Squad kundi linaundwa na watu wangapi?
Watu watatu.
Okay.
Ni Gesi, ni Gesi Boom Boom matatizo, kuna Odi Jogo Kichaa, kuna Bam Sumbufu Bam Crazy.
Bam leo simuoni hapa, yuko wapi?
Yuko Bongo.
Yuko Bongo, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Hatari sana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinatufanya leo tu wote tunataka tuzungumzie Jambo Squad bana. Kwa nini mliamua kufanya mziki na mkajiita Jambo Squad? Mlikutana kutanaje?
Kimeujiza. Kwa sababu mimi nakumbuka mara ya kwanza tulikuwa tuko wanne sio watatu.
Okay.
Kuna mchezo wetu mmoja hapa ni Mianzini, hapa ni nyumbani, tumekuja, tumemwona bi mkubwa, tumepita pita mtaani nini. Lakini pia kuna rafiki yetu mwingine alikuwa anaitwa Reine ambao alikuwa naye anakaa Mianzini.
Okay.
Akaniambia bana, kuna kikundi fulani bana kinaitwa cha Wakua, kina support muziki, twende pale bana. Alivyonipeleka pale nikakutana na Nigasi.
Okay.
Nigasi akaniunganisha na Bam, na katika kuniunganisha naye aliniunganisha kwenye tamasha la muziki ambao kulikuwa kuna mashindano fulani yanafanyika zamani, palikuwa panaitwaga, sasa hivi sijui panaitwa club gani, lakini pameshabadilika. Palikuwa pako pale town pale Metropole. Kwa hiyo nikakutana na Niga, tukashiriki ile pambano, tukawa washindi. Tukaona kama tumekuwa washindi, kwani tusiunde kundi ili tu washindi zaidi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilitokea pale.
Okay.
Yeah man.
Jina Jambo Squad. Kwa nini Jambo Squad lakini hamkutumia majina mengine?
Jambo Squad ndo kama nilivyokuelezea. Jambo Squad, kwanza jambo ni kitu. Yaani jambo ni kitu. Squad ni mkusanyiko.
Okay.
Umesikia? Kwa hiyo katika jambo ni kama nilivyokuelezea. Tukagundua kumbe hili jambo lina huu mkusanyiko una jambo fulani hivi amazing. Ndio maana ya mamongo, majogo kichaa, madisco malapa, manini. Ili jambo ni la faida. Ili jambo ni la Jambo Squad. Squad ni watu ambao wanapendana, wanaishi katika geto moja. Sisi tumeishi kwenye geto moja kama miaka 5 hivi. Mimi na Niga na Bam.
Aliyewaambia mjiite Jambo Squad alikuwa ni nani?
Alikuwa ni Bam.
Okay.
Bam msumbufu alisema mjiite jambo, tujiite jambo. Mimi kwanza mimi nilileta nani hoja moja, nikasema mimi tujiite bana, hiyo kipindi tunajitafuta. Tujiite OBRC. Ambayo OBRC ni OD O ni OD, B ni Bam, C ni Charlie.
Chali mtoto wa bibi ambaye ni Nigasi.
Ndo OBRC. Niga akasema hii imekaa, lakini Bam pia tunashaurianaga pia.
Okay.
Bam akasema sawa, twende nayo, twende nayo OBRC. Kwa hiyo B ni nani? Bam akawa na complain. B ni nani? Ni Bam crazy. Kwa hiyo tukaona bado haijakaa vizuri, ila Bam akasema oya, tuweke jambo. Kwenye jambo kuna kitu. Sisi ni watu afu tuna kitu kikubwa sana duniani. Kwa hiyo Bam alileta hiyo slogan.
Chali mtoto wa bibi, Niga C, Niga boom, Niga matatizo. Nataka uniambie Jambo Squad, mnafanya mziki wa aina gani?
Bana, inaitwa Jambo Rap.
Okay.
Kwa sababu unajua watoto wanaimba sana, lakini wanatumia style yetu. Na sisi tunafurahi kusikia kwamba wanaimba Jambo Rap, Jambo Rap, Jambo Rap. Tulisema hii Jambo Squad hii style iitwaje? Odi akasema iitwe Jambo Rap. Kono Jambo Rap, yani Jambo Rap. Kaka yetu mkubwa huyu hapa amekuja hapa unavyomuona, wasanii wa kwanza wa Tanzania kwenda kufanya kazi kwa P-Funk Majani. Ndio huyu hapa kaka yetu. Kwa hiyo Shpapi sasa nisemaje hapa, ashafika kaka. Wala hebu ongene kidogo.
Jambo Rap ina uhusiano wowote na rap katuni?
Hatuna rap cartoon, ila tunaimba ukweli.
Okay.
Kwa hiyo ukiimba kitu kizuri mtu anacheka hasa. Kwa hiyo inakuwa kama ni cartoon, lakini sio cartoon. Kwa sababu nyimbo ya kwanza kuvuma Tanzania inaitwa Fanya Faster, ni Fanya Faster mpenzi sio mpenzi, ambao ndo brother huyu hapa ambaye hawa sisi hapa tumejifunza kupitia wao. Mimi nikiwa mdogo, Odi akiwa mdogo 2002 hiyo, umeona?
Ambaye kaka ni kaka na Odi. Amenilea mimi, amemlea Odi. Kusema fanya fasta mpenzi njoo. Ndio ngoma ya kwanza P-Funk Majani P-Funk. Ngoma ya kwanza kurekodi kutokea Machaliwa Chuga Arusha. Ndio hao Machali hapa ni my brother.
Okay, nitaongea na mwanetu, lakini kwanza tudili na Jambo Squad. Nataka uniambie pia kwa upande wako, Odi, vipi, ni kwa nini nyimbo za Jambo Squad zinakuwa na comedy nyingi sana mule ndani?
Yeah. Kwa sababu si ni wacheshi.
Okay.
Tukaa na wao boeki yani. Tunahakikisha kwamba tunakaa kwa furaha, tunakaa kwa amani. Yani kwa ni ash papi yani.
Kuna lile la Mangelepa
Ashipapi wenyewe.
Mangelepa ndo noma, yani tuna mambo mengi sana ambayo tumeyafanya. Sisi tunapenda tukaa mahali tufurahi.
Mangelepa kapiga hadi na ngoma.
Sisi slogan yetu ni tufurahi yani kwa pamoja. Tufurahi kwa pamoja.
Pamoja.
Ina maana Armando, mimi niko na wewe unatakiwa ufurahi tu man, na ukiondoka unafurahi vizuri yani. Yeah man.
Asilimia kubwa mlikuwa mnaimba pia kiasili, mnachanganya Kimeru kidogo, mnachanganya na Kimasai, au kuhisi labda chali mtoto wa bibi hiyo labda kwa mtu mwingine ingeona hii ingetuzuia kwenda nini, kwenda sokoni, lakini nyinyi mlipiga pale mpaka mkachukua tuzo. Au ubunifu mliutoa wapi?
Yaani ni automatically kutoka kwenye mioyo yetu, damu zetu. Ukiongelea Mamongo ni wa Masai. Ukiongelea Ngashtu kama Chalekunde sani Wachaga. Ukiongelea Narendu tuko na dada yetu na kaa ile ya Kimeru. Afu ukiongelea na ya Kimbulu. Kwa hiyo tunafanya kitu ambacho mtu mwingine hafanyi. Cha kwanza, kitu tunachokiimba Jambo Squad hakuna mtu anafanya. Kwa tunaimba asili, lakini asili ya kuwakilisha watoto. Mtoto mdogo akikaa na mama yake anatakiwa asikilize Jambo Squad. Lakini kuna watu wanaimba uuni, haiwezi kaa na mama yake akasikiliza. Kwa hiyo ukisikia Narendu, ukisikia Ngashtu kama Chalekundesa, ukisikia Mamongo, Manjere, Machaliara, that's love ya watu ambao hawategemei kama tutaimba hicho kitu. Yeah.
Kundi la Jambo Squad mpaka sasa hivi tunaweza tukasema since day one tunaingia studio tumeshatengeneza ngoma kama ngapi mpaka leo?
300.
300.
300 ngoma 300.
Zilizoingia mtaani ni ngapi?
Chache sana.
Pale store tuna ngoma kama ngapi ambazo muda wote tunaweza pia tukachafua hali ya hewa?
Zaidi ya 200 maana tunaongeza kila siku.
Kila saa.
Tukichanganyikiwa huwa tunaingia studio.
Kwa store pale tuna kwenye documentary ya Jambo Squad au kwenye kabati la Jambo Squad kuna ngoma 200.
Na Bamu akija atakuwa 600. Akirudi kutoka kule atakuwa 600. Tuna ngoma nyingi sana sisi. Sisi ni wasanii wenye nyimbo nyingi sana Tanzania.
Mmeweka mpango gani sasa kuanza kutoa nyimbo zote hizo 200 ambazo mmeshazirekodi?
Tumeweka mpango wa kuachia, hatuachii ngoma bila video sasa hivi. Kwa hiyo kila ngoma lazima iwe na video yake.
Okay.
Hadi zifikie hizo 600. Tuna ngoma 600 jumla. Bamu akija ndio nimekwambia inakuwa 600. Kwa hiyo tuna ngoma 600.
Okay.
Kwa hiyo tutaachia video. Sasa hivi hatutaki kuachia audio, tulishafanya sana. Mimi na audio umesikia? Kuna muda tulitembea tukafika ofisini kwa brother pale, brother yangu Tix. Tukamkosa, alikuwa ametoka kidogo kwenye majukumu yake, lakini pia na huyo ana ngoma na sisi. Kwa hiyo tuna ngoma nyingi sana. Hiyo.
Tuongelee video za Jambo Squad ambazo mmekuwa mnashoot, mfano tukijaribu kuangalia Manjere, Mamongo, Machalia R, lakini pia kuna Tukunyema. Ni kwa nini mnashutigi mazingira fulani ambayo ni loko, yani mazingira halisi?
Kwa sababu halisi ndo halisi. Halisi ndo sisi. Halisi ndo watu. Kwa hiyo tuchukulie mfano mmoja. Ukisema napiga video kwenye swimming pool. Swimming pool kila mtu anafanya. Fanya someday, sio Jux, wote wanafanya katika hiyo mazingira hayo. Sisi tunaonyesha kitu cha tofauti. Ndio maana tunapenda miguu ya kuku, vichwa vya kuku, shingo za kuku, kidundu. Kidundu unajua?
Sifahamu, niambie.
Kidundu ni kale ka cha nyuma cha kuku. Kwa hiyo watu wanataka wao waonekane kwamba wana kwenye swimming pool, lakini sisi hapa tunawaonyesha watu reality. What the meaning of reality ni ukweli wa kwamba
Watu wa Arusha hawajui
Na pia naomba niongelee hapo kwa hata Tix, sogea huku bro.
kitu.
Naomba niongelee kitu kimoja Nige alichokiongelea nijazie pia. Sasa hivi kuna ma swimming Umesikia? Sisi tumeogelea mtoni. Huyu brother yangu alikuwa anapelekaga mahali kunaitwa kwa Mzungu Eric.
Kwa Mzungu Eric.
Ambao kule yani ukitaka kuogelea, yani lazima uweze kuogelea mtoni na kwenye dimbwi. Yani dimbwi mtu kachimba kwa mazingira. Yani tunaogelea hiyo mahali ambapo tunaona inafaa kuogelea na maji. Kwa hiyo sisi ni waogeleaji. Kwa hiyo sisi mziki wetu tunajaribu hata kama tumekuwa watu wazima sasa, tunajaribu kukumbuka mambo ya zamani yakoje, kama Yemi Alade anavyofanya, anamtafuta Johnny, kuna design fulani zile, unajua zile. Tunataka tutengeneze uhalisia katika jambo ambalo tunalifanya. Mfano hapa tuko street, tunataka tuishi ukweli. Kivipi? Uhakika ni kwamba siigizi, mimi ndo niko hivi. Mfano Niga haigizi, Niga ndo maisha yake, mimi siigizi, Tixi haigizi, Vola haigizi. Kwa hiyo ukutana na watu ambao hawaigizi ili upate vitu vingi sana ambao vijui.
Na hapo tuongelee kitu kimoja, mfano hatuigizi kivipi? Mfano kaka katika interview yetu sisi hapa tunavyoongea, kaka alikuwa hayupo, lakini kaja na tumemfuata pale saluni kwake, lakini katika kuongea kwetu kaingia hapo hapo anatoa material ambayo hakuna mtu mwingine yoyote Arusha anayo. Huyu ni msanii ambaye Chuga wale wanamuogopa wote, wana msanii wa kwanza si ndio huyu? Haya, amefariki, Mwenyezi Mungu amrehemu, amlaze mahali Mandojo. Mandojo sikafariki, kuna Domokaya ndo wao sasa makaka yani. Sisi tunaongea tunaojiwa, lakini yeye kaja, hiyo ni reality.
Kwa nini nyie hamkuchaguaga kwenda Dar es Salaam kwenda kufanya mziki kule, lakini nyie mliamua kupiga mkiwa hapa hapa home?
Kwa sababu watu wanawaaminisha watu kwamba ukienda da unatoka. Lakini kuhusu swali, unajua kundi laitwa Tip Top Connection, unajua kundi laitwa wanaume, unajua kundi laitwa weusi, afu Jambo Squad ndio sisi hapa. Sisi tulienda pale da kuwaonyesha hivi, jamani, sio lazima ukae da Arusha. Kwa hiyo tumechukua tuzo da tukaileta Arusha na tukapeleka hapa stadium Arusha nzima tu, kina Fido kina wote wako pale ndani.
Kwa upande wa OD, hamjaona kuwa mngeenda Dar, labda mngeenda kutangaza mziki wenu zaidi pia na pengine kuvuka boda kufika level zingine za wasanii wengine wakubwa kama kina Alikiba, Diamond Platnumz? Haujawaza upande huo wa pili wa shilingi?
Tumeona na tumewaza, lakini naomba nikurudishe nyuma kidogo. Wakati Jambo Squad inatoka ilikuwa hivi, umesikia? Umeona? Mimi kwanza tumeona, na mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi ni chimbuko, lakini kuna kitu kimeni inspire niwe hivyo. Kwa mfano Tixi huyu hapa. Zamani msanii kipindi akina Soggy Doggy akina Professor J wametuinspire kaka zetu, muziki usionekane ni uhuni. Ulikuwa ukienda da, hiyo ni story nyingine. Ukienda da unaonekana wewe ni, yani wewe ni mzungu au ni marumaru, wewe ni almasi. Lakini hawa jamaa walishawahi kwenda da, lakini mimi niliupenda mziki wa hawa jamaa, wamefanya fanya fast. Hao ni wanajiita majeruhi TLST.
Okay.
Lakini huyu ni brother yangu ambao wamefanya fanya faster. Mimi kana najiuliza kwa nini unaenda da? Wanarekodi hadi na P-Funk. Lakini leo P-Funk iko Arusha. Kwa nini? Kwa sababu ni story ndefu. Kwanza ulikuwa ukienda kurekodi kwa P-Funk, mnaambiwa pangeni mstari hapa. Mfano leo hapa nyumbani kulikuwa hamnaga geti hapa. Palikuwa pa kawaida, lakini kipindi kwa P-Funk ndo kuna geti kama hapo. Kwa hiyo mnapanga mstari hivi ndo muingie muojiwe au msikilizwe unaimbaje? Kama una kipaji ndo uingie, lakini hao maniga waliingia. Kwa hiyo walini inspire. Kwa hiyo cha msingi ulipo ndo ulipo. Unachokifanya ndo kikubwa, unachokitegemea ndo faida yako, faida yako ndo mtaji wako, mtaji wako ndo utajiri wako. Sisi tunajiamini kama tulivyosimama hivi. Kuishi ukweli kuna kuweka huru. Sisi tunaishi ukweli siku zote. Tunampenda kila mtu, tunawapenda watu wote waliotusupport, ila pia huyu ni mtu ambaye amenisupport mimi hadi nakutana na Niga.
Okay.
Kama unaweza ongea naye pia kiasi.
E bana, mambo vipi?
Poa mzee mkubwa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Tixi Bwaxion X Dwarara Durwa. Enda la kaduara.
Kwa mtu ambaye Huenda alikusikiaga wimbo wako zamani akakufahamu. Tukumbushe ile flavor kidogo, warudishe mashabiki zako kati.
Fanya fasta mpenzi njoo.
Mpenzi njoo.
Fanya fasta mpenzi njoo. Fanya fasta, acha kujistukia.
Mpenzi njoo. Shtukia. Niko rukia.
Nikiona nataka kukurukia, manukato unavonukia.
Manuka tunavunukia nukia.
Fanya fasta mpenzi njoo.
Fasta mpenzi njoo.
Fanya fasta.
Fanya fasta. Acha kujishtuki.
Stukia, mara ya kwanza kukuona, moyo ulinidunda, moyo nikasema nitalipataje tunda.
Mbona umese wewe ulindunda moyo, nilisema nitalipataje tunda? Kila nilipokuona nilijishaua kwa kudunda. Niligombana na masela kwa sababu walikuwa wakikuponda na kukusaga, lakini niliamini maneno ya wasagaji, maneno ya wakosaji sitakaa nisahau.
Nilipotoa dukuduku la mapenzi kwako na haukunikataa.
Hatari sana mpaka leo ulivyofanya hiyo ngoma, lakini hujaonekana tena. Ulikuwa wapi na kipi kilichokusibu?
Walikuwa wananipelekaga masoba soba huko wananifungia.
Ndio changamoto uliokutana nayo. Mipango gani umeweka kurudi kwenye game?
Ngoma na ngoma mpya ambayo inatakiwa nikairekodie Marekani.
Okay. Inakuja lini hiyo?
Nitapigiwa ni simu.
Okay. Huyu umeona mwanetu ametisha, alitishaga pia kwenye Fanya Fasta Mpenzi Njoo au vipi? Kama washikaji walivyo kuwa wanapiga backup ya kutosha. Mwanangu Vola pia njoo hapa Niambie kwanza unawazungumziaje wanao hapa, maana muda mwingi na kukuta nao sana.
Mi nimekuwa inspired na Jambo Squad for a long time kwa sababu mi toka nikiwa mdogo, I think it's like a unajua mi kidogo kidogo nimepita pita huko.
Okay.
Ya brother yangu Chaz, mi namuitaga Chaz, anajuaga hivyo, aka Nigga C. Lakini pia mabrother kama Bam pamoja na Od, nimekuwa niko inspired na hawa jamaa kitambo sana kwa kind of music ambao wamekuwa wanafanya. Mi nikiwa nasoma I think it's like 2005 huko miaka ya nyuma, hawa jamaa walishafanya kazi nyingi sana ambazo zilikuwa ziko inspired na watu wengi sana. Kwa hiyo mimi nimefundishwa ku rhymes na kufanya rap kupitia hawa jamaa. Kwa hiyo nimekuwa inspired na hawa jamaa, ndio maana unaona mara nyingi na roll now kama hivyo.
Unaongeleaje mziki wao since day one mpaka hapa walipo, ni kitu gani labda unaona wakiongeza wakipunguze ili waendelee kufanya vizuri zaidi?
Mimi nahisi wazidi tu kuishi kwenye ule mziki wao, kwa sababu Jambo Squad ni kundi pekee ambalo lipo upande wa kaskazini ambalo linasumbua Tanzania, kwa sababu ukizungumzia Jambo Squad Arusha, it means kwamba kwenye kanda ya kaskazini hakuna kundi lolote ambalo lina nguvu zaidi Jambo Squad. Hakuna, kwa sababu kwanza wanafanya asili music, alafu pili wanafanya mziki ambao unapendwa kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima kule mwisho, sijui unanielewa. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa wanatengeneza ile chemistry yao inakuwa kubwa na inatengeneza rotation ya music ambayo inasumbua watu wengi, na ndio maana ni haki yao kupata tuzo. Mimi nahisi wazidi kupewa tuzo kwa sababu wana uwezo wa kufanya hicho vitu.
Ni nyimbo gani, ni nyimbo pendo kutoka kwa uwaga unazisikiliza mara kwa mara?
Kuna nyimbo kama Mamongo, unaelewa, temana na mimi, temana na mimi, unajua vitu kama vile, au sio? Kimbaombao kanene paka watu kunyema. Yani kuna vitu fulani wanavyo ambavyo si vya kawaida, yani sio kila mtu anaweza kavifanya. Yani unajua kuna rap, kuna MCs, afu kuna watu ambao wanafanya music ambayo inawatouch watu wengi, si ndio? Hawa jamaa wamekuwa wana touch kuanzia chini mpaka mwisho kule. Kwa hiyo ni watu ambao much respect.
Kamera.
Much respect for Jambo Squad.
E bana, Fresh Vola. Oya, Jambo Squad wanangu, tusogee kwa hapa kidogo tufunge likipindi au vipi? Sasa nataka mniambie pia swali moja la mwisho kabisa. Game la Arusha mnaliongeleaje? Ni kitu gani ni muhimu wasanii wakizingatie ili wafikie level kama nyinyi, waje wachukue pia tuzo na game pia liende?
Game la Arusha, cha kwanza ni upendo. Upendo utatufikisha mbali, tushikamane tu kama wenzetu wanavyoshikamana katika mikoa mingine mingine, kama watu wa Dar es Salaam wanavyoshikamana. Tukishikamana ni kila kitu kitatokea katika maisha yetu ambao tumeyatarget kama gang letu la Arusha. Na pia sio wa Arusha tu, tushikamane hata na watu wa mikoani mikoani wengine, tutajua vitu vingi.
Tutembee sana, tujuane sana, tufanye kazi kwa ushirikiano, kila mtu awe na huruma na mwenzake, tufanye vitu vizuri duniani. Sisi tunaweza Tanzania, tunaongelea Afrika, lakini tuiwakilishie Tanzania, tujaribu kuungana kwa pamoja, vile vipaji vikubwa tuiunganishe Afrika yenye ile strong, yani tuwe strong Africa, yani kwenye muziki wetu sisi.
Kazi iendelee.
Kama Niger, kama South, fresh, tunaweza.
Upande wa Niga.
Bana, Odi washamaliza. Ila game la Arusha limeparara. Watoto wadogo wajifanya watu wazima, watu wazima wanajifanya kama watoto. Game limeparara kwa sababu sisi hapa kama Jambo Squad tumevuma kwa sababu tunawaheshimu mabrother. Simuona Tix. Kuna mtu hawezi muelewa Tix, lakini tunavyomheshimu anatupenda na anatupa baraka, tunapata upendo na baraka zake. Watoto wa Arusha sasa hivi eti anamjua Kiswahili TV, anamjua Ghost, anamjua Bobu, anamjua kila mtu. Kwa hiyo ajifanya na yeye ni mtu mzima fulani, lakini game limeparara. Na katika kuparara kwake tuwaheshimu wa brother. Kwa mfano Joh Makini, mimi Joh Makini nakutania Joh Makini anani oya niga vipi? Emchukue kaniletee kitu fulani. Kitu kidogo tu ananituma na mimi naenda nafanya na yeye anafurahi. Nikirudi hivi nimepata baraka pale, yani baraka fulani za brother kwamba kadogo kangu aka akana noma. Game limeparara. Sasa hivi ninavyoongea kama brother hapa. Kuna mtoto mdogo wa Arusha nikimwambia hivi unamjua Tix? Hamjui. Kwa nini? Heshima. Kiswahili TV si yuko hapa. Kiswahili TV ni online TV ambayo inatusupport. Lakini kuna mtu akija anakudharau. Wakati wewe ni mtu ambaye mtu akikuheshimu na wewe unampa baraka zako kwamba chali yangu huyu utamsapoti, lakini huwezi msapoti huyo mtu kama anakuletea dharau. Umeona? Kwa hiyo game ya Arusha imeparara.
Oi, wanangu. Hao ni wanangu wa Jambo Squad pia nimetisha nao hapa. Aise, tunafunga kipindi na ngoma gani sasa?
Ya Vola. Vola huyo hapa.
Kabla ya Vola, najua Vola tunatisha naye, lazima naye pia atishe, lakini nataka nyimbo moja ya Jambo Squad.
Kuna ile mimi namwangalia tu.
Mimi namwangalia tu yeye.
Namwangalia tu huyo hapo.
Na ananichonganisha.
Nilikuwa natafuta ushahidi ukamilike.
Twende, ushahidi kamili.
Nige ananichonganisha kwenye taarifa habari.
Twende yo. Tunaona.
Haina noma, fresh, nitaipiga.
Twende. Na hiyo.
Nitaipiga.
Kuna
Najua nikisema ho yo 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 ho
Taarifa ya habari.
utaitikia ho yo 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 ho yo
Taarifa ya habari.
ho yo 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 ho yo.
Taarifa ya habari.
Kijana mmoja atiwa mikononi mwa polisi kwa tendo la kumbaka kigori. Kijana huyu alikuwa amevaa kofia nyeusi na vazi la mgorori. Tupate taarifa kwa binti kamili aliyofanyiwa vitendo hivi vya kikatili. Ilikuwa ni mnamo tarehe 2 mwezi wa pili 2020. Alinipigia simu nikiwa na deki, akaniambia tupa Tambara njoo mara moja hapa Kimaseki. Nikatoka fasta mwendo wa ngiri mpaka kwake eti. Akaniambia niingie ndani, mimi namwangalia tu. Akanipandisha kitandani, mimi namwangalia tu. Akaniuliza na kunywa soda gani, kamjibu mimi ni bia tu. Akaweka bolingo akaanza kupiga maono ya shetani, mimi namwangalia tu. Subiri kwanza binti, subiri kwanza binti. Ulipiga kelele? Hapana. Uliita majirani?
Hapana.
Kwa nini sasa? Nilikuwa nataka ushahidi wa kubaka ukamilike. Mtatu useme yo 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 yo. Taarifa ya habari. One Love, Swahili TV ni noma.
Kiswahili TV.
Kiswahili TV ni noma. Kiswahili TV ni noma.
Oya.
Oi, nembo hii hapa.
Yeah. Kiswahili TV ni noma, wanangu, tumekaa tunachoma kama transformer. Mwaisa Mtumbadi, sijui umenisoma, mi nachoma mbaya, umeme transformer.
Umenisoma. Umetransforma.
Mwaisa Mtumbadi, sijui umenisoma, mi nachoma mbaya, umeme transformer.
Sijui umenisoma. Sijui Kiswahili TV.